Mpe Yesu shangwe kabisa, mpe Yesu shangwe za kutosha tena. Pokea sifa Bwana wa mabwana, pokea tukuzo. Umestahili wewe, utukufu wote ni wako na nguvu milele yote, milele yote. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, Mungu mwenye nguvu. Asante Baba, katika saa hii tunaiomba damu yako inene mema katika vyote, katika yote tena iendelee kutawala katika kila kitu, kwa kila namna, kwa kila mtu, kwa vitu vyote na kwa uweza wote. Uweza wote ni wako na utukufu wote ni wako. Tunarudisha sifa na utukufu kwako Baba. Wewe ni Mungu uliye hai na Bwana wa utukufu, Yesu Kristo, Mungu Mwokozi utuponyaye. Pokea sifa Bwana, tutazame, tuhurumie watoto wako. Ninakushukuru kwa ajili ya kina kaka, kina dada, kina baba, kina mama na watoto, watu wote waaminio na wasioamini. Wewe ni Mungu Bwana uwezaye kuokoa, uwezaye kuponya, mwenye kuhuisha, mwenye kubariki. Wewe ni Mungu uliyejaa rehema na neema. Ninaomba fadhili zako, uweza wako na nguvu zako. Achilia hiyo neema yako, Mungu wa neema, iendelee kuongezeka na kutawala katika mji huu, na watakatifu wako waendelee kuangazwa na kujazwa katika jina la Yesu Kristo.
Usifiwe msalaba, utukuzwe milele Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Asante ya kwamba tunaziona nguvu zako na tutaziona katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu utendaye, Yesu wa Nazareti uliye hai, kwa Roho wako Mtakatifu pita nami naomba jeshi lile la malaika. Wewe ni Bwana Mungu wa majeshi, ndio jina lako. Malaika wa vita, malaika wa uponyaji, malaika wa ulinzi, malaika wa ibada, malaika wa ujumbe, pande zote katika jina la Yesu Kristo. Sasa wazunguke e Bwana, na katika mji wote na katika viwanja hivi e Bwana, katika jina la Yesu. Malaika pita, fuatia moja moja, na nuru yako iangaze pote Bwana. Giza litaweza, namna zote za giza zitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako unaotenda ukatende, na nguvu zako zikatawale katika jina la Yesu Kristo. Waliokuja na ugonjwa waondoke wamepona, waliokuja na vifungo waondoke wamefunguliwa, waliokuja na giza waondoke hapa na nuru yako Yesu Kristo, waliokuja na huzuni waondoke na furaha ya Bwana, walio katika taabu na huzuni na kila namna ya taabu na vifungo na giza na mateso waondoke wakiwa wanakushangilia, wamekujua Mungu wa kweli na Mwokozi Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Sema amina ya nguvu tena, sema amina ya nguvu tena. Haleluya, haleluya. Asante. Ukiona nafasi ya kuketi, basi unaweza ukaketi. Tuketi kuielekea kuitazama madhabahu. Usikae pembeni wala usikae kwenye giza, hakikisha unakaa kwenye taa, kwa sababu sisi ni watu wa nuruni, sio wa gizani. Kwa hiyo usikae kwenye giza, kaa kwenye nuru na tuweze kutazama hivi madhabahu ya Bwana iliyoko hapa. Haleluya sana, haleluya sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho, na wanaomwabudu wanamwabudu katika roho na kweli. Mungu ni muweza, ataweza, anaweza na anaweza mambo yote, atakusaidia. Jina la Yesu litukuzwe. Hakikisha unakaa kwenye ibada hii mpaka wakati wa maombi, kwa sababu kuna jambo la muhimu sana ambalo Mungu atakwenda kukutendea, na ukisikiliza maandiko utaelewa. Kuna jambo la kipekee ambalo Mungu atakutendea usiku wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakikisha unaweka utulivu, mheshimu Mungu tu, kwa sababu Mungu yuko katikati yetu hapa. Basi mtii na kumheshimu yeye. Usiruhusu maongezi mengine wala kupita pita wala kusumbua wengine. Jitahidi sana kunyamaza, kutulia, ili usikie neno lake lenye uzima. Haleluya, haleluya. Liko jambo Yesu anakwenda kutenda. Acha nianze kusoma maandiko alafu utasikia. Yeremia sura ile ya pili, ninasoma Yeremia sura ile ya pili, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu nitakwenda kusoma ule wa nne, alafu nitaenda tena kusoma ule wa 21 na kuendelea. Yeremia sura ya pili mstari wa kwanza hata wa pili. Biblia inasema, neno la Bwana likanijia kusema, enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, nakumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa uposo wako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani, katika nchi isiyopandwa mbegu. Na kwenda mstari wa 4. Lisikieni neno la Bwana ninyi nyumba ya Yakobo, na ninyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Naenda mstari wa 21. Nami nalikuwa nimekupanda, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Maana ujapojiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, Lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana. Wawezaje kusema sikutiwa unajisi, sikuwafuata Mabaali? Itazame njia yako bondeni, ujue uliyoyatenda. Wewe ungamia mwepesi apitaye katika njia zake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo, kabla sijaendelea kukaa hapo kueleza maandiko hayo, kwa wale walioenda rohoni kabisa hapo tayari wamepata ufunuo. Lakini nataka nikwambie usiku huu kuna watu maisha yao yanaenda kubadilishwa, kwa sababu kuna watu maisha yao yalibadilishwa, wanaishi maisha ambayo si ya kwao. Kuna watu maisha yao ya mbele yamerudishwa nyuma. Kuna watu maisha yao ya mbele yamerudishwa nyuma. Kuna watu ambao mazingira yao yamegeuzwa, si yale mazingira Mungu aliwapa. Kuna watu ambao maisha yao si yale Mungu alikusudia, wana maisha mengine kabisa. Maombi ya usiku wa leo, kaa kwa imani sasa kwamba Mungu anakwenda kubadilisha. Biblia inasema na Mungu anasema na watu ambao aliwaweka, watu ambao aliwaweka kwa namna ya kipekee sana. Nataka nikwambie kila alichokiumba Mungu ni chema, kilikuwa chema. Kila alichokiumba Bwana kilikuwa chema. Sasa sikiliza, neno la Bwana likanijia kusema, enenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, nakumbuka, nakumbuka. Mungu anawaambia watu wake aliowaweka kwamba anawakumbuka. Anakumbuka tangu ujana wao, anakumbuka agano nao, anakumbuka mapenzi yake kwao, na anakumbuka vile ambavyo aliwaweka. Anasema nakumbuka hisani ya ujana wako, upendo wako wakati wa uposo wako, yaani wakati alipowachukua kama vile kijana anavyoenda kuoa binti, kwamba kijana amempenda binti, anakwenda kumposa, anamuoa, wanakuja kuishi katika maisha kwenye nyumba moja. Vivyo hivyo Mungu anawaambia, mimi niliwapenda, nikawaposa, nikawachukua, nikawaweka. Anasema jinsi ulivyonifuata huko jangwani, katika nchi isiyoweza kumea kitu. Jangwa ni mahali pagumu, hakioti kitu. Lakini anasema mlijitahidi, mlinifuata. Wakati mwingine walimwacha, wakamkasirisha. Sasa nenda mstari wa 4, anasema lisikie neno la Bwana ninyi nyumba ya Yakobo na ni jamaa zote, jamaa zote. Akisema jamaa zote, maana mimi na wewe tumo. Wale wamwamini Yesu Kristo, hao ni Israeli wa sasa. Wale wote wamwamini Yesu Kristo, hao nao ni Israeli. Bwana akasema, alisikia neno la Bwana ninyi nyumba ya Yakobo nanyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Bwana asema hivi, sikiliza mstari wa 5. Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu hata wakafarakana nami, wakafuata ubatili, nao wakawa ubatili. Umesikia vizuri hapo? Bwana Yesu asifiwe. Umesikia vizuri hapo? Mstari wa 5. Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu hata wakafarakana nami, wakafuata ubatili, nao wakawa ubatili. Hawa ni watu ambao hawakuwa wanaitwa ubatili, lakini Mungu akiwatazama wamegeuka, wamebadilishwa, wamekuwa ubatili. Batili maana yake ni kitu si halisi tena. Kilikuwa halisi lakini kimebatilishwa, kimebatilishwa, kimebatilishwa. Sema kimebatilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo ndo sababu nakwambia pambana sasa vizuri katika jioni ya leo na siku ya kesho, kwa sababu kuna watu wamebatilishwa, kuna watu vitu vyao vimebatilishwa, nyota zimebatilishwa, haki imebatilishwa, njia zimebatilishwa, wamegeuzwa si vile Mungu aliwaweka. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, na kutangazia ya kwamba Utabadilishwa utoke kwenye ubatili uje katika iliyo sahihi, uje katika iliyo sawa sawa, vile Bwana alikuumba, vile Bwana alikusudia, vile Bwana alitengeneza njia. Anataka urudi kwenye njia, anataka urudi kwenye nafasi, anataka urudi kwenye nafasi, anataka urudi kwenye nafasi. Anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kuna watu wameonewa na wachawi, kuna watu wameonewa na waganga, kuna watu wanatumikishwa maisha yale Mungu aliwaumbia sio wanayoishi, wanaishi maisha mengine kabisa, maisha yamegeuka kabisa. Waisraeli wakiageuzwa kabisa. Angalia mstari wa 20 pale na moja, anasema na nikupanda ukiwa mzabibu mzuri, umegeukaje basi kuwa mzabibu mwitu? Mungu anatazama, anapeleka ujumbe kupitia nabii Yeremia, anasema ninyi niliwapanda mzabibu mwema, mbona mmegeuka mmekuwa mzabibu mwitu? Niliwapanda mkiwa watu walio wema, mbona mmekuwa watu wabaya? Mungu hakuwahi kuumba mtu mbaya, Mungu hakuwahi kuumba wachawi, Mungu hakuwahi kuumba vitu viovu, lakini dunia imegeuka, watu wamegeuka, shetani amegeuza wengine na wengine wamejigeuza wenyewe. Ndipo leo anasema na wewe mpendwa, ya kwamba uligeukaje, imekuwaje? Oh, anasema wamekuwa batili, wamekuwa watu batilifu, wamegeuzwa maisha yao, maisha yamegeuka. Iko nguvu ya Mungu jioni katika viwanja hivi. Nataka nikwambie hivi ni viwanja vya vita ambavyo adui atapigwa, kazi za giza zitaharibiwa. Amegeuza nia za watu, amegeuza fikra za watu. Nataka nikwambie jioni ya leo na usiku wa leo, Jehova yuko hapa na uweza wake akabadilisha maisha yako. Wako watu waliumbwa vizuri, ni watu wema, lakini na hali zao zimebadilika. Hawakuumbwa kahaba, wamekuwa kahaba. Hawakuumbwa wachawi, wamekuwa wachawi. Hawakuumbwa walevi, wamekuwa walevi. Hawakuumbwa wazinzi, lakini wamekuwa wazinzi. Hawakuumbwa watu walio katika shida na taabu, lakini wameingia kwenye maisha ya shida na taabu, wameingia kwenye maisha ya vifungo na uharibifu. Mungu hakukuumba hivyo, alikuumba ukiwa mtu mwema kabisa, alikuumba mtu ukiwa mzuri kabisa, alikuumba uishi maisha ya uzuri, ya furaha, maisha ya amani, maisha ya ushindi na kufanikiwa. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, natangaza ya kwamba usiku wa leo uliyebadilishwa akili na moyo wako, ni saa yako ya kwenda kubadilishwa kutoka hali ya ukiwa na uharibifu, kutoka hali ya dhambi na uasi, kutoka hali ya giza, halafu uletwe mahali pa nuru. Sasa uishi maisha ya nuru katika jina la Yesu, uishi maisha ya ushindi katika jina la Yesu. Usiwe ni mtu mvuta bangi tena, wala mla ugoro na sigara tena, wala mtu uliye na giza tena, bali ukatembee ni mtu uliyejaa nuru ya Bwana, ni mtu uliyejaa uweza wa Bwana, ni mtu uliyefunikwa na nguvu za Bwana, ni mtu ambaye ni mwema kabisa, si mtu mbaya tena. Jehova anataka ubaya uondoke. Hakukuumba ukiwa mbaya, alikuumba ukiwa mtu mwema kabisa. Hakukuumba mtu mwovu, bali mtu aliye mwema. Nasema tazama kila nilichokiumba ya kwamba ni chema, ni kizuri. Anataka watu wabadilike leo. Shetani lazima aachie kwa jina la Yesu. Mapepo lazima waachie kwa jina la Yesu. Majini lazima waachie kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu sema amen. Haleluya, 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 haleluya. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Resikatarabus. Anasema nalikuumba ukiwa mzabibu mzuri, mzabibu mwema sana, tena anasema sana, mbegu nzuri, mche mzuri. Anasema umegeukaje basi? Mbona umegeuka? Kuna watu walikuwa wema, lakini ghafla wamebadilika. Akili zao zimebadilika, mawazo yao yamebadilika, fikra zimebadilika, mwenendo umebadilika, hatua zimebadilika. Wengine wamejibadilisha, wengine wamebadilishwa. Ni siku ya kugeuzwa. Haleluya, haleluya! Ni siku ya kugeuzwa kutoka giza na kuletwa katika nuru, kutoka katika vifungo na kuwekwa huru kabisa. Haleluya, haleluya! Hebu inua mkono wako juu, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna watu maisha yamebadilishwa, maisha yao yalikuwa yanakwenda mbele, leo yamegeuzwa, yanakwenda kinyume, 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 nyume.
Hatua zao zilikuwa zinakwenda mbele, leo zimerudishwa, zinarudishwa nyuma. Hawaendi, hawaelekei, hawana njia, hawana mwelekeo, wamekuwa njia panda. Mungu Mwokozi leo anataka ageuze maisha yako yarudi kama yalivyokuwa. Ungekuwa umeelewa ungesema amina mpaka kuzimu kutikisike. Yes, ameni, imeshiba hiyo. Haleluya, haleluya. Haukuumbwa kijana mzuri utumie nguvu zako kama jogoo la kuku linaloingia ingia kila mahali. Alikuumba mwanaume mzuri ujae nguvu zake na furaha yake na amani yake na baraka zake, utembee sawasawa na uishi maisha ambayo ni sawasawa na mbingu, sawasawa na Bwana. Oh, mtukuze Bwana katika maisha yako, wala usimtukuze shetani kwa jina la Yesu. Haleluya wanaume. Haleluya wanaume. Mbona leo wanaume hapa wamepungua au wamerudi hivi? Haleluya. Wananitia nguvu sana wanaume upande huu. Barikiwa kwa jina la Yesu. Barikiwa kwa jina la Yesu. Mbona uinui mkono rafiki yangu? Hebu inua mkono hivi. Haleluya. Haleluya. Wakina mama haleluya. Haukuumbwa uwe mbaya, uliumbwa uwe mwema. Haukuumbwa uwe mwovu, uliumbwa uwe mtakatifu. Sema mtakatifu. Sema mtakatifu. Na Mungu anasema mtakuwa watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu. Mungu anasema tutakuwa watakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Alituumba tuwe watakatifu. Dhambi ilipoingia akaja mwenyewe kwa sura ya kibinadamu atubadilishe, atutoe kwenye giza na uasi, anatulete kwenye utakatifu, tuitwe watu watakatifu. Mbona mmekaa nyuma? Rudi, rudi, rudi madhabahuni. Tutazame madhabahu, watumishi wa Bwana. Rudini mbele watumishi, msikae nyuma ya huku, msikae nyuma huku, huku hapana mtu. Naomba wote tusogee huko. Jina la Yesu litukuzwe. Unajua ukizoea kukaa nyuma, hata kule mbinguni wanaenda kukutupa huko nyuma huko. Kule mbinguni wanaenda kukutupa huko nyuma huko. Alafu utakuwa unakula uchafu wa wengine. Kaa mbele ya madhabahu. Haleluya. Asifiwe Yesu. Hebu mchapia Yesu makofi ya nguvu. Haleluya, haleluya. Wewe uliumbwa ukiwa mbaya. Kuna watu leo wanaitwa chapombe, kuna watu wanaitwa lilevi, kuna watu wanaitwa najisi, kuna watu wanaitwa kaba, kuna watu wanaitwa wevi, kuna watu wanaitwa majina ya kuzimu, wamebatizwa majina ya kuzimu. Kwa jina la Yesu, kataa majina ya kuzimu, kataa majina ya shetani, kataa majina mabaya, ukapate jina jema, kwa sababu tumepewa jina zuri kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna watu wana ubatizo mwingine ambao wanatoka kuzimu. Tumebatizwa ubatizo wa kanisani. Haleluya. Kama ni ubatizo wa kanisani ukapewa na jina zuri, hilo jina lingine limetoka wapi? Lazima tulifute hilo jina kwa jina la Yesu. Sema ndio. Shetani sikia, lazima uondoke. Sitakuwa mbaya, mimi ni mtu mwema. Akawaambia mmekuwa mzabibu mwitu, yani maanake wamekuwa kama matunda ya mwituni ambayo hayaliwi. Sasa Mungu hakuwaumba wawe matunda mabaya, aliwaumba wawe matunda mema, aliwaumba wawe watu safi mbele zake, wawe watumishi wake, wamtumikie yeye. Wewe hujaumbwa kumtumikia shetani. Kuna watu wamekamatwa na uchawi, wanatumikishwa na uchawi. Mungu hakuumba tuwe watumishi wa wachawi au wa giza. Mungu alituumba tuwe watumishi wake, tuwe watumishi wake na kondoo wa malisho, na kondoo wa malisho. Yesu anasema mimi ndimi mchungaji, mchungaji mwema, na ninautoa uhai kwa ajili yenu. Na anasema ajaye kwangu atapata malisho yaliyo bora, malisho safi kabisa. Yesu wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Anawauliza na swali, anawaambia, je, niliwadhulumu nini wazee wenu? Niliwadhulumu nini hata wakaniacha? Wamegeukia ubatili, nao sasa wamekuwa batili. Epuka kuitwa batili.
Kuna watu ni Wakristo lakini wana Ukristo batili. Kataa Ukristo batili, kataa maisha batili, kataa maisha ya kivuli, kuwa halisi. Sema halisi. Haleluya. Sema halisi. Maisha halisi ya Kikristo ni maisha matakatifu, ni maisha safi, ni maisha yaliyojaa baraka na nuru na amani na upendo wa Mungu aliye hai. Sema amina tena. Atukuzwe Yesu. Haleluya. Yaani nataka nikwambie hivi, kuna watu ambao wanaishi maisha si ya kwao. Kuna watu wanaishi maisha ya uchungu uchungu. Nataka nikwambie kitu hiki, nasikia kwambia, ukiona nge na tandu, maana yake ni maisha ya uchungu na maisha magumu. Maisha ya uchungu na maisha magumu. Tandu, yani yule mdudu anaitwa tandu na anaitwa nge. Hayo ni maisha magumu na maisha ya uchungu. Kuna watu wanaishi maisha ya uchungu, kuna watu wanaishi maisha magumu. Je, Mungu alituumba tuishi maisha magumu? Alikuwa na sababu gani ya kutumba akatuweka duniani? Sivyo alivyokusudia. Lakini kuna watu wamebadilishiwa maisha. Wachawi wamefanya hiyo kazi kubadilisha maisha ya watu. Waganga wa kienyeji wamebadilisha maisha ya watu. Shetani ametumia hao maajenti wamebadilisha maisha ya watu. Kuna ndoa ziko hapa ni kama wanaona wako jehanamu vile, ni mateso, ni maumivu. Kwenye dunia hii kuna watu wa Kikristo wanaishi maisha ya kuteseka na kulia kila siku. Mungu hakukuumba uishi maisha ya machozi machozi. Mungu hakukuumba uishi maisha ya kuumia umia. Mungu wetu hakutuweka tuishi maisha ya kuteseka teseka. Mungu wetu hakutuweka tuishi maisha ya kunyanyasika nyanyasika. Kuna watu wananyanyasika kila asubuhi kula kikicha. Mungu hakukuweka kwa ajili ya maisha hayo. Mungu alituwekea maisha bora safi kwa sababu anatupenda. Yeye ni Baba yetu aliye mahali pa utukufu, ambaye amekusudia mema. Tuishi maisha mema, tuishi maisha ya furaha, tuishi maisha ya ushindi, tuishi maisha ya baraka. Sema amen. Hey, sema haleluya. Hai, nasikia hasira ya kiroho ndani yangu. Kwa nini kuishi kijana maisha ya kuteseka namna hiyo? Mungu hakutuumba tuwe masikini. Sasa usikimbilie, wengine wanakimbilia kwenye Freemason ili wapate maisha haraka haraka, baraka za haraka haraka. Usiende huko, tulia, mwambie Yesu, wewe ndio mwenye utajiri wote. Anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Efeso 1 kuanzia mstari wa 19 wa 20 na kuendelea pale, anasema akaviweka vitu vyote chini ya miguu yake. Kila kitu kinapatikana kwa Yesu. Kila kitu kinapatikana. Endelea kutafuta kubadilika. Na ukiwa na imani usiku wa leo, muda mfupi hapa, Mungu atabadilisha historia yako. Kuna watu wana historia mbaya, historia za ugonjwa ugonjwa, na Biblia inaniambia aliutoa udhaifu wetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Isaya 54 mstari 53 mstari wa 4 na wa 5. Lakini pia Mathayo 8:17 anasema aliutoa udhaifu wetu, aliyachukua na magonjwa yetu. Huyo ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Alichukua magonjwa yako. Usiwe mgonjwa tena, usiwe katika mateso tena. Kwa hiyo magonjwa si haki yetu. Sema si haki yangu. Haleluya. Kuteswa na uchawi na mapepo si haki yetu. Haleluya. Haleluya. Mungu hajatuumba tuishi maisha ya kubahatisha bahatisha. La, sikia kwa ndani yako kukasirika kama mimi ninavyosikia. Kwa nini maisha yetu yabaki kwenye uduni? Hatutaki maisha duni, hatutaki maisha ya kubahatisha, hatutaki maisha ya dhambi dhambi, hatutaki maisha ya uovu uovu. Mungu hakutuumba Bwana tu na maisha ya unajisi. Mungu alituumba watu wazuri. Wewe ni mtu mzuri, sema mimi ni mtu mzuri. Hata utake kusema umeogopa, ujiamini, sema mimi ni mtu mzuri kwa Bwana. Ni watu wazima mnashindwa na wao watoto jamani, sauti zao zenye nguvu kabisa. Haleluya. Hukuumbwa uishi kwenye pombe, kwenye vilabu vya pombe, kwenye sigara, kwenye mateso, kwenye mahangaiko.
Maisha ni mahangaiko, ni mahangaiko. Huyo sio Mungu aliyekusudia hayo. Mungu hakukusudia hivyo mpendwa. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwema. Anasema ninawawazia yaliyo mema, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Ngapi ngapi hiyo? Yeremia 29 ngapi? Ausome Biblia. Haleluya. Yeremia 29:11. Anasema ninawawazia mema. Mungu anakuwazia mema kaka. Mwanaume, Yesu anakuwazia mema. Usikate tamaa. Kuna wanaume wameogopa kuoa. Usiogope kuoa kwa sababu ya ugumu wa maisha. Inawezekana ukioa huyo dada ndo anakuja na nyota ya mafanikio. Haleluya wanaume. Usiogope kuoa. Kama umeshatengeneza mambo kidogo pale, wewe oa. Ila sasa sio unaoa ovyo ovyo tu, lazima pia uende na utaratibu kidogo. Lakini nataka kuambia usiweke uoga wa kuoa. Hata mimi nilioa sijajenga, sina hata cha maana sana, lakini leo nyumba ninayo, mke ninaye, watoto ninao, wanasoma, tunakula, tunaishi, tunakwenda, na ndio sababu niko hapa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hata wewe inawezekana. Aliyeniwezesha atakuwezesha, aliyenibariki atakubariki, aliyeniinua atakuinua, anayenisaidia atakusaidia. Piga makofi kwa Yesu. Atukuzwe Yesu, asifiwe milele. Sasa ukisoma Isaya sura ya 60 na ya 61 na ya 62, hapo anaeleza namna ambavyo kuna maisha ya mtu yameharibika, lakini Bwana anayabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Anayabadilisha. Nitasoma sehemu kidogo tu ili tumalize sasa tufanye maombi. Isaya 60, 61 na sura ile ya 62 pia ukiziangalia, Mungu anatuonyesha, Mungu anathibitisha kubadilisha maisha ya mtu yasiwe vile yalivyogeuzwa yakawa mabaya. Acha nisome mistari michache tu pale. Isaya 60:18, alafu nitaruka nitaenda mstari wa 20 mpaka wa 22. Na mstari wa 18 anasema, jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako. Unaelewa? Ukiwa na uharibifu. Maana kuna watu wanaishi maisha ya ukiwa, ukienda pale nyumbani ni pakiwa, moyoni mwake ni pakiwa, yani akitembea ni ukiwa na uharibifu. Sasa anasema hiyo haitasikiwa tena. Sema ndio Bwana. Haya, tena mstari wa 20. Jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma. Yaani hata neno la Mungu lisemei amen ya kutosha. Anasema na siku za kuomboleza zitakoma, watu wako nao watakuwa wenye haki wote. Wewe baba uliyekata tamaa, unapata na hasira na unachanganyikiwa, Bwana anasema sikiliza, watu wa nyumba yako wote watakuwa wenye furaha, watakuwa wenye furaha, watakuwa wenye haki, nao watarithi nchi milele. Chipukizi nililolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mwenyewe, ili mimi nitukuzwe. Mstari wa 22, mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake. Piga makofi kwa Yesu. Huyu ndiye Bwana tunayemtumikia, huyu ndiye Yesu tunayemhubiri, huyu ndiye Mungu aliye hai ambaye anatupenda upeo. Anasema atabadilisha. Kwa hiyo Mungu hahitaji maisha yetu yawe ni katika unyonge unyonge, ukiwa ukiwa, jangwa jangwa. Hafurahishwi na maisha hayo, maisha ya dhambi dhambi, Maisha ya uovu uovu, maisha ya machozi machozi, sio mpango wa Yesu. Mtikise jirani yako, mwambie huo sio mpango wa Yesu. Mtikise tena, mwambie huo sio mpango wa Yesu. Haleluya. Mdogo atakuwa elfu. Nami natangaza katika mji huu kwa jina la Yesu, watu walioonekana ni wadogo, ni watu finyo, ni watu hawana kitu, wanakuona kama ufai. Sasa Bwana akakubadilisha ukawe elfu kwa jina la Yesu. Ukawe elfu, maana yake unaenda kuongezeka, ulikuongezeka kiroho, kiuchumi, kimaisha, kuongezeka. Ongezeka kwa jina la Yesu. Twende sura ya 61. Naenda mstari michache tena, mstari wa 7. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedhea wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele, ya milele, ya milele, ya milele. Hata sasa unasikiliza kwa unyonge, kwa huzuni, inawezekana kwenye ibada hii, kwenye mkutano huu. Mungu anataka furaha yako iwe ni furaha ya milele. Mungu anataka furaha yetu iwe ni furaha ya milele. Maisha yetu yawe ni maisha ya amani milele, maisha yaliyobarikiwa. Sasa twende tuangalie mstari wa 9, Isaya 61:9. Anasema, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Amen. Sijui unaelewa haya maandiko sawa sawa? Roho Mtakatifu aendelee kufunulia zaidi. Anasema kizazi chetu kitajulikana. Kuna watu hawajulikani hapa, leo kajulikane kwa jina la Yesu. Kuna watu familia haikutambui tena kwa sababu umekuwa ni mtu mbaya, muovu, ni mtu unayekasirisha, hata hawakuweki kwenye fungu tena, hata hawakupi nafasi tena, umedharaulika, umepuuzwa. Inawezekana si kwa sababu ya uovu, inawezekana kwa sababu huna pesa, kwa hiyo wanakudharau kwa sababu huna pesa. Sikiliza, rudi hapa, mwambie Bwana, ulisema nitakuwa ni kizazi kilichobarikiwa na kwamba nitajulikana, na ijulikane leo ya kwamba nakuamini Bwana Yesu Kristo. Naomba nami kabadilishe maisha yangu, yatoke kwenye unyonge, yatoke kwenye umasikini, yatoke kwenye dhambi, yatoke kwenye giza, niwe kwenye maisha yale uliyoyakusudia. Haleluya, haleluya. Yako maisha Mungu alikusudia yawe ndiyo tuyaishi, yaani mzabibu mwema, mtu mwema, mtu mzuri, mtu safi. Anasema wengine wamehangaika, anasema ujapojiosha hata kwa magadi, anasema bado hawakubadilika. Sasa bila kubadilishwa na Bwana huwezi kujibadilisha. Ni neema ya Mungu inatubadilisha, ni jina la Yesu linatubadilisha, lakini pia kwa imani, kwa imani ya Yesu Kristo ndipo tunaweza tukabadilika. Tukimwamini Bwana Yesu Kristo, Yesu Kristo anabadilisha maisha yetu. Yesu Kristo anabadilisha hali ya uteka. Kuna watu wametekwa, wameibiwa nafsi, wameibiwa fikra, wameibiwa maisha, lakini Yesu yuko kwa ajili ya kurudisha waliotekwa. Jina la Yesu lipo na mkutano upo ili waliotekwa nyara, walioibiwa nafsi, walioibiwa maisha yao, walioibiwa baraka zao, Bwana awarejeshe tena kwa uweza wake. Haleluya, haleluya sana, haleluya sana. Anasema badala ya aibu mtapata maradufu, badala ya mateso furaha, badala ya dhambi utakatifu, badala ya umasikini utajiri, badala ya uchafu usafi kabisa katika jina la Yesu, badala ya machozi furaha, badala ya mateso nguvu na mashangilio, badala ya unyonge na kujigaragaza chini kila wakati. Sasa anasema utavikwa vazi la heshima, utavikwa uweza utokao juu kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu ukavikwe.
Tangu sasa kwa jina la Yesu, ukavikwe heshima kwa jina la Yesu, ukavikwe baraka kwa jina la Yesu, ukavikwe uweza katika jina la Yesu, ukavikwe neema katika jina la Yesu. Bwana akakutajirishe kwa uweza wake, akakutoe kwenye unyonge, akakulete kwenye furaha, akakutoe kwenye huzuni, akakulete sasa kwenye mashangilio, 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 mashangilio katika jina la Yesu Kristo. Upate kushangilia na Bwana, upate kufurahia na Bwana, upate kupiga makofi pamoja na Bwana, upate kusema amina pamoja na Bwana, upate kupiga miluzi pamoja na Bwana, upate kupiga vigelegele pamoja na Bwana, upate kutembea pamoja na Bwana. Ukiruka unaruka na Bwana, ukiimba unaimba pamoja na Bwana, ukisimama umesimama pamoja na Bwana. Saluti kwa Yesu, tunatembea katika Bwana. Usinyanyaswe tena na dhambi kwa jina la Yesu, usinyanyaswe tena na mapepo kwa jina la Yesu. Wachawi watakimbia kwa jina la Yesu, wewe utasimama imara. Jina la Yesu litakupa kuwa imara kwa jina hilo. Tunawapiga, tunawafukuza. Yesu wa Nazareti aliye hai yupo ili maisha yako yawe sawa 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 kabisa. Haleluya, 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 haleluya. Hey, hey, badilika kwa jina la Yesu. Inua mkono wako namna hii kama nilivyoinua. Kwa huruma nikubali Yesu hivi nilivyo, niwe mali yako Bwana Mwokozi mtakatifu. Kwa huruma, kwa huruma
Nikubali Yesu hivi
Naomba tusogee tu, wale walioko mbali tusogee. Sogea na sadaka yako, shika na sadaka yako, tunaingia kwenye maombi sasa.
Bwana Mwokozi mtakatifu.
Chukua na sadaka yako. Kwa huruma nikubali,
Kwa huruma nikubali Yesu hivi nilivyo, niwe mali yako Bwana Mwokozi.
Karibu kwa ajili ya sadaka. Tolea Mungu sadaka, ombea na sadaka yako unapotoa. Ombea.
Natafuta raha Bwana, nitaona
Imba kwa furaha kabisa. Jiachilie mbele za Mungu. Wale walioko kule, naomba tafadhali, kule nyuma kabisa, naomba tusogee huku, tusogee huku tuweze kuomba.
Mwambie watafuta
Ondoka.
Atakuinua usiku wa leo.